Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu, maana wewe Bwana ngao yangu pande zote.
Sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba basi viongozi wa kina mama njoni msimame nyuma yangu, alafu nasema umuhimu wa kongamano letu kwa ufupi kwa ajili ya waandishi wa habari. Hili ni kongamano la wanawake na uchumi 2018 kanisa ya Mlima wa Moto Mikocheni B. Ningependa kuchukua nafasi hii niweze kuwatambulisha kwenu viongozi kama mnavyoona, lakini zaidi sana ningependa kuwaelezea ya kwamba lengo la kongamano hili ni nini. Lengo la kongamano hili ni kumkomboa mwanamke kutoka kwenye umaskini, ni kuinua wakina mama, wakina baba, vijana kiuchumi. Mahali hapa tumeandaa mafundisho, tumeandaa walimu wa matendo, ili wanawake wakimaliza kongamano hili au vijana wakimaliza kongamano hili wataona mpenyo, na hakika kabisa Mungu atawabariki. Katika kila biashara kuna mahitaji mengi, lakini mhitaji wa kwanza ni mtaji. Na mimi ningesema mtaji wa kwanza ni sisi wenyewe. Mungu amekupa afya, Mungu amekupa macho mawili. Kwa nini usifanye kazi kwa mikono yako? Kwa nini uendelee kuwa ombaomba? Nini kinakuzuia usifanye kazi? Tumepata mwalimu kutoka Equity Bank na benki nyingine zitakuja kesho mpaka mwisho wa kongamano. Lengo ni kutuonyesha fursa za mikopo midogo midogo ili uweze kuanza biashara yako kwisha kongamano hili. Problemu ya wanawake ni nini? Problemu ya wanawake ni kujilinganisha. Anaweza kuwa na mtaji lakini akataka anunue smartphone ya milioni 1. Kwa nini ushike milioni 1 mkononi isikusaidie kuzalisha ukaanza biashara yako? Tatizo la wanawake ni saluni, mpaka ende saluni. Unaweza kununua vipodozi ukajipodoa nyumbani. Huna haja kupoteza pesa nyingi saluni. Hiyo pesa inaweza kukusaidia kwenye mtaji wako ukaanza biashara ndogo. Tatizo la kina mama kujilinganisha. Akiona mtu fulani amevaa vizuri, na yeye hata kama hana atataka avae kama fulani. Hiyo ni roho chafu, tunaikemea ishindwe kwa jina la Yesu. Tunataka kila mama aridhike na hali ya mume wake na hali yake, akiweza aanzishe mradi mdogo wa kusaidia kipato nyumbani kwake. Ni dua yangu na maombi yangu, kila mwanamke anayesikia sauti hii abadilike moyoni kwa jina la Yesu, aridhike na vichache na atakachopata, badala ya kununua nguo hadi nguo hadi nguo kwa mashindano, aweke kama mtaji ili aweze kuanza biashara kwa faida ya familia yote. Mungu awabariki. Mimi ni mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B hapa Dar es Salaam. Leo ni ufunguzi wa kongamano la wanawake na uchumi, na kongamano la mwaka huu limelenga zaidi kwa kuunga mkono kauli mbiu ya rais wetu ya kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana. Wanawake watafundishwa njia mbalimbali ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo, lakini pia na kuviendesha kwa faida, lakini pia watafundishwa masoko mbalimbali kwa ajili ya hivyo viwanda vidogo vidogo. Viwanda ni vingi, sio lazima uwe na pesa nyingi ya kuanzisha kiwanda. Unaweza kuanzisha kiwanda cha kutengeneza chaki. Shule ziko nyingi Tanzania.
Kwa kiwanda chako cha chaki unaweza ukasupply mashuleni, bado ukapata faida. Kiwanda hicho sio cha bei kubwa. Ukienda SIDO atakwambia viko viwanda vya milioni 1, viko viwanda vya milioni 3, viko viwanda vya milioni 5, yani kwa bei ya kawaida. Nywele zile shampoo za wakina mama, lakini pia viko viwanda mbalimbali vya kutengeneza mishumaa, kutengeneza labda matofali, mashine mbalimbali za bei rahisi. Unaweza kuwa na vijana wakajiunga wakatengeneza matofali wakauza. Ujenzi huko kila mahali. Jamani, fursa ni nyingi. Tanzania ina viwanda, yani lazima uchukue fursa hii na wewe iweze kuwa yako, uanzishe kitu chochote cha kuweza kusaidia familia yako. Na viwanda vidogo kiasi ambacho unaweza kutengeneza hata nini zile clips au za mihogo, za mihogo au labda pengine za viazi, pengine za ndizi. Watu wanatengeneza tomato sauce nyumbani, unatumia, nyingine unauza, sio mbaya. Popcorn ni kiwanda kidogo, yani ni kimashine kidogo tu cha 450,000 au 500,000, lakini unaweza ukatengeneza popcorn ukazifunga ukazipeleka mashuleni ukazipeleka mahali mbalimbali, watu wakaweza kutumia na ukapata faida vile vile. Mimi kwa hivyo rai yangu ni hiyo, na sio tu kwamba walimu watatufundisha namna ya kuanzisha hivyo viwanda vidogo vidogo. Ziko benki mbalimbali ziko hapa, Equity Bank na benki nyingine, kwa wiki nzima tutakuwa nazo zikiweza kusaidia mitaji midogo midogo kwa ajili ya wakina mama waweze kuanzisha hizi.